Asalamu alaikum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nanyi. Mimi ninamsikiza Batuli kwa makini sana, namsikiza Batuli. Huwa Mwenyezi Mungu amuumba kila mtu, Mwenyezi Mungu anampa ila yake, na kila Mwenyezi Mungu mpatia jala yake. Sasa Batuli, sio ati wewe wataka kusaidia watu wateseka hapa Mombasa ama wafanya kwa sababu ya Mungu watu wateseka. Batuli, wewe una drama, una drama ambazo hazieleki kichwa wala maguu. Kitu mimi nakuadvise, kama kweli wewe una imani na wananchi wa Mombasa, nenda kasomee lawyer, nenda kasomee lawyer, na kama wataka tukusupport usomee lawyer, tuambie, tutakusupport. Na mimi nitakusupport kama mwanamke mwenzangu. Kasomee lawyer ndio ukae kila mahali utakapokwenda uwadefend watu. Lakini wewe neno la kwanza la pili Waswahili, neno la kwanza la pili Waswahili. Juzi ulitukana watu wewe mashehe, ukawatukana Batuli, ukatukana Waswahili juzi, ukakimbia wewe, ukajulikana uko wapi, simu ukaizima, mji ukauhama, kawa uko juu juu akakikambala. Lakini kila siku waambiwa asiofunzwa na wazazi funzwa na ulimwengu. Na unalolitafuta Batuli, nakwambia peupe utalipata na sio mbali. Na serikali yetu ya Kenya iko na utatengezwa, na huyo anayekutuma hakuna atakayekusaidia. Yuwakwambia tu sema, wajifanya wewe unsoma sana, unsoma sana, ungekuwa uko kazini sasa hizi unatafuta mahali ufanya kazi, utafuta sima yako, uangalie maisha yako na riziki yako na watoto wako. Unsoma sana ukisha katika media kutoka asubuhi mpaka jioni, from Monday to Tuesday, Friday, Saturday, Sunday, wewe uko katika media tu wakosoa viongozi. Unawakosoa na maisha yao, wana pesa zao, maisha wanaoishi sio wewe unaoishi. Kinachokusumbua wewe wivu na kikuku. Mungu alikupatia roho mbaya, wajiita Muislamu, Muislamu show, hujui dini wala imani na dini huna. Mimi sijasoma kweli, lakini mimi nina mfano kwa wanawake, na kama nitasimama na wao kuwatetea, nitawatetea kihaki kweli, siwatetei kinafiki kutafuta kiki katika media. Wasema katika mtandao, huyu katika video yako unaitoa, oh, hakuna mtoto wa Kiswahili, hakuna mtoto wa Kimijike. Kwani hukumuona yule kijana alikuwa yuko pale? Wale wamejipanga, wameenda kufanya chenye wamefanya, wanajua kwa nini wankwenda. Na kama wankwenda pale hawakwenda bure, wamejipanga, lazima kuna godfather nyuma, behind the curtain. Na kama wanaamua watetea haki yao, pia hilo la kukera. Wewe ni kila mtu atakachofanya wewe cha kukera. Kwa hiyo wewe ndio malaika, utakalolifanya wewe ndio sawa. Batuli umezidi. Acha nikwambie. Batuli, hii ni Mombasa. Hii ni Mombasa, wajikaanga na mafuta yako Batuli. Waja kujifanya ukipigiwa simu, ukiitwa na CID ama ukiitwa polisi watoa media kwa sababu muoga. Takimbia mbio, oh, naitwa kotini, naambiwa nitashikwa, siogopi. Uogopi mbona watu wa media? Ukisema mimi ninaitwa kotini na nitashikwa na ninashtakiwa, usiseme. Nenda kama mwanamke jasiri, kwa sababu na kesi zako huko umalize unyamazi. Huwa wa panic waingia kwa media. Lakini mimi nakwambia kama mwanamke mwenzako, kama kweli una imani na wananchi, kasomee lawyer, uwe lawyer ukawatetea ukawadefend. Huwezi ingia kwa media wewe kila kitu wakashifu. Huna zuri wewe, kila siku wewe wazungumza maovu. Wewe hakuna hii Mombasa, hakuna mtu ambaye hujamtukana. Na mimi si ligi yako. Huwa sipendi kukuingilia na kukujibu, lakini kuna vitu vimenikwaza mpaka inabidi nitoe video nikwambie. Batuli, enough is enough. Hii ni Mombasa, nakwambia utatandikwa na polisi wako. Hii ni Mombasa, utafanywa utakavyofanywa na serikali iko. Na hakuna mahali utakwenda. Utaumia wewe, watakoteseka watoto wako, watakopata shida mfamilia yako. Jifanye una mdomo mrefu tu wewe. Kila ukiamka uliita mashoga, ukawaita unavyotaka kuwaita. Kila ukikaa wewe unataka kukosoa watu. Maanake uliwaumba wewe. Watu wakiteseka Mombasa wewe uwaumba. Walikuja kwa mlango wako kukomba riziki. Hebu jipe shughuli bwana. Waja kujipiga mitaji ukiingia katika media masaa 24 ukikosoa watu. Dini ya Kiislamu huna. Wavaa buibui tu ambao Muislamu, lakini dini huna, imani wala huna.